Ya vipi, shule bado inaendelea au ushamaliza sasa hivi ndo kunaendelea michakato mingine ya wewe kuendesha kampuni yako?
Shusheni, shusheni, shusheni.
No, bado naendelea.
Okay.
Yeah, bado naendelea kunani kusoma.
Sasa hapa kaa hapo tuna nani?
Yeah, nikimaliza nafikiri nitaendelea na hizo process za kumtafuta Rhihanna kwa ajili ya kumvalisha. Yeah.
Okay, na hiyo connection ushaipata tayari au ndo utaanza?
Connection lazima nipate. Unajua mitandao hii imetufanya like tujue kama sisi ni ndugu, yani tunakutana tu, unaelewa?
Hizi sana.
Kwa hiyo yani ni rahisi pia kwangu. Na pia Rhihanna akiangalia mimi ni nani, watu wote wanafuatilia. Yaani mastaa wote wanafuatilia vitu, yani wanajua, wanaelewa. Kwa hiyo mi naamini yani direct nikimface tu mambo yatakuwa sawa.
Okay, baada ya Rhihanna sasa tunaenda kwa nani?
Wote mastaa wa kike wengi sana nitawavalisha.
Okay, Diamond, baada ya wewe kuchaguliwa kuwa MC hapa leo, lakini aliandika kwenye host MC na akaandika kwenye page yake akaandika shemeji lakini mkwe pia.
Host.
Imeleta utata sana kwa watu hiyo.
Mi sijaona, nikiona nitakujibu.
Hebu liweke wazi.
Okay, umekuwa
Tuzungumzie hii trending ambayo kila siku tukiona kwenye.
Vitu vipya, unajua sisi tunaiga, tunaigana. Unapoigwa na wewe lazima kuna watu pia unawaiga. Umeelewa? Lakini pia kuna watu wanakariri. Inawezekana akawa anaona kitu labda mtu anavaa labda harusini au anavaa sijui kwenye nini, akawa watu wanavaa hivyo, lakini unaweza ukageuza kile kitu cha harusi kikawa swaga, au unaweza ukageuza kitu kikawa like a fashion. Unajua fashionista anavaa kitu chochote, anabeba kitu chochote. Kwa hiyo mimi nachukulia tu kama swaga na fashion.
Okay, so far umekuwa ukiwawasha sana hususan waandaaji wa Miss Tanzania kwa mwaka huu.
Sikuona mapungufu yoyote, ila nilifanya hivyo kwa sababu aliblame Miss Lake Zone, mwandaaji wa Miss Lake Zone, mpaka akataka kuifungia Miss Lake Zone, ingaliki yeye kafanya same.
Lakini
Hicho ndo kilichonifanya ni blame, lakini mimi sina uwezo ku blame kwa sababu mtu paka anunue, hata kama kanunua pikipiki ni uwezo na ni jitihada na ni juhudi, lakini yeye niliblame kwa sababu yeye alianza. Umeelewa? Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.